Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Finally, mwana HAS_BILLION, album ya Harmonize imekamilika and this is the album. Album yenyewe ndo hii kama ambavyo Harmonize anatuambia rasmi, hii ikiwa ni High School album.
Welcome to my class.
Mambo ndo kama hivyo mwana HAS_BILLION. Harmonize rasmi ameamua kuachia albamu yake hii ya High School kwa kuachia njia ya kionjo ambacho kitatumika ndani yake, ndani ya hii album ambayo anategemea kwenda kuiachia. Natambua mwana HAS_BILLION, wewe ni sehemu ya watu ambao tayari walishapata nafasi ya kuweza kusikia namna gani ambavyo Harmonize ameachia baadhi ya vionjo ambavyo vinaenda kusikika ndani ya hii album. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wana HAS_BILLION ambao hawawezi tena kufichwa chochote kuhusiana na album, lakini pia hata baadhi ya nyimbo ndani ya album tayari zinafahamika. Labda tu kwa wale ambao hawafahamu kabisa, miongoni mwa nyimbo ambazo zitasikika vizuri kabisa kupitia hii album ni nyimbo ambazo tayari zimeshaachiwa kama sehemu ya video teaser kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Dunia bwana. Kama ulipata nafasi ya kuweza kusikia, basi wewe ni miongoni mwa watu ambao pia utakuwa umejipatia kupata update ambazo zinaendelea. Kwenye hilo ni moja kati ya nyimbo ambazo zitakuwa zinasikika straight kabisa kwenye High School. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kwa wale wafuatiliaji namba moja kabisa, wafuatiliaji ambao wamekuwa wakifuatilia namna ambavyo Harmonize amekuwa akishare na sisi baadhi ya vitu watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nina uhakika kwa 100% mtakuwa mnatambua ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amekuwa akizidisha mapambano kile inapoitwa leo. Daily amekuwa akionyesha namna gani ambavyo anaweka plani nzuri za kutengeneza kazi nzuri, anaweka plani nzuri za kuonyesha ni namna gani ambavyo anaweza kutafuta mafanikio mazuri, lakini pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakishow love kwenye namna ambavyo maandalizi ya album yamekuwa yakipambaniwa kila inapoitwa leo, yani ni usiku mchana pote amekuwa akionyesha hivyo. Mimi binafsi nazungumzia, mimi binafsi nimesikiliza vionjo vingi ambavyo Harmonize amekuwa akishare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, especially Insta story, na vionjo vilivyo vingi zaidi ni vionjo ambavyo vinaonyesha kwamba mziki ambao unakuja unaweza kuwa ni mzuri sana. Kwa mfano, kipindi kilichopita aliwahi kushare na sisi video ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa studio yeye pamoja na management ambayo ilikuwa ni management ya Konde Gang. Pala alikuwa manager Jembe ni Jembe, lakini pia wakawepo maproducer akiwemo Simon, kama sijakosea kwenye upande wa Simon, moja kati ya maproducer pia ambao wako naye nchini Marekani. Lakini pia ukiachana na Simon, nilipata ya time pia kuweza kutazama namna gani ambavyo Harmonize aliweza kupata nafasi ya kujumuika pia na watu wengine ambao walikuwa ni wadhamini ambao amekuwa akimdhamini kwenye baadhi ya project ambazo amekuwa akizifanya kile inapoitwa leo. Najua wewe ni sehemu ya watu ambao amekuwa akiona, najua wewe ni sehemu ya watu ambao amekuwa akipambana kila siku na wanaona namna gani ambavyo amekuwa akishow love kwenye ukuaji. Hivyo so ni moja kati ya watu ambao amekuwa akituonesha baadhi ya project ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya kile inapoitwa leo, na hiyo inaendelea kumpa yeye time ya kumfanya aweze kuwa mkubwa. Yani kile inapoitwa leo anazidi kuonekana kwamba ni mkubwa ambaye anapambana kuhakikisha kwamba hizo ndoto ambazo anazihitaji ndani ya hii album zinaonekana. By the way, pia unaposimama na kuizungumzia hii album mpya, basi unataja pia collaborations ambazo tuna imani ya kwamba zinaenda kusikika na zitakuwa ni part of this album High School, ambapo kwenye collaboration bwana ameshirikisha watu wengi ambao nadhani kama vile ambavyo tunaoneshwa kwenye mitandao Itakuwa hivyo, basi mambo yanaweza kaja kuwa makubwa sana. Kwa mfano, kuna baadhi ya picha ambazo Harmonize ameonekana amezipiga ikiwa na Davido, na Harmonize kuna siku pia aliwahi kutumia akaunti yake ya Insta story akasema let's do it, na wakaibuka pia wadau na kusema Harmonize anaferi sana kutuongopea wana HAS_BILLION. Hey, mwana HAS_BILLION unamwongopeaje? Unaanzia wapi kwa mfano kumwongopea? Yaani unakuwa na confidence gani ya kuonesha kwamba iko hivi wakati haiko hivyo? So watakazungumza vingi na kila mmoja alikuwa anazungumza kile ambacho alikuwa anakiona, like yeah, tumepigwa. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walisimama na kusema yes, this is my boy Harmonize, congratulations my brother, ulichokifanya ni kikubwa zaidi. So kila mmoja akawa anazungumza kile ambacho alikuwa anakiona. Nadhani pia hata Miss Billion alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliliona hilo. Nadhani pia hata wewe mwana HAS_BILLION ni sehemu ya watu ambao walipata time ya kuweza kuliona hilo. So ni baadhi ya vitu ambavyo na uwezo wa kusimama na kusema ya kwamba vinaendelea sana kwa social media platforms kuhusiana na yeye na hii album ambayo inakuja. Vile vile pia kwa upande wa Harmonize tayari ameshasimama, yani tayari ameshasimika nguzo zake za msingi kabisa kwenye baadhi ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri Tanzania. Tumemwona ana ukaribu mkubwa na Burna Boy and we believe kwenye hii album lazima Burna Boy pia atasikika. Moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri chini ya management ya mamake kipenzi, yuko chini ya mamake na mamake ndo ambaye amekuwa akipambana kile inapoitwa leo, na tumekuwa tukiona hayo maisha pia amekuwa akienenda kwa design kama hiyo. It's been a bigger one. Anaendelea kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ukiwa pia na uongozi wa watu wa karibu ambao they see you in a deep way, wanakuangalia kwenye ukubwa wa hali ya juu, basi unaweza pia ukatoboa na ukaenda pia mbele. Kwa hiyo pia Harmonize amekuwa akipenya mpaka kwenye management ya wazazi, yani management ya Burna Boy ambaye anafanya kazi chini ya usimamizi wa mamake kipenzi, lakini pia amekuwa akipambana kile inapoitwa leo, and we see kwamba mapambano yamekuwa ni makubwa every day, tunasema every time amekuwa akionyesha ni kwa namna gani ambavyo anapambana. By the way, pia nadhani mwana HAS_BILLION ni miongoni mwa watu ambao pia tuna expect, tunategemea kuwaona kwenye hii collaboration. Moja kati ya watu basi atakaye kuja kusimama pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao tumekuwa tukiwaona sana kwa social media platforms, na ni miongoni mwa watu ambao pia ni wapambanaji wakubwa, na sio mwingine anaitwa Scares. Scares ni miongoni mwa watu ambao wako signed under Konde Gang, yani miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi chini ya usimamizi wa Konde Gang, na tunategemea pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao tuna uwezo kwenda kuona kazi zao zikiwa zimesimikwa na wanafanya kwa ukubwa, and we gonna see the biggest music pia kutokea kwake, akiwa sehemu ya watu ambao tuna expect kuweza kuona kazi nzuri zikiwa zimefanyika kutoka kwake. So ni miongoni mwa watu ambao tuna expect kwenda kuona ukubwa ukiwa unajitokeza kwenye engo kama hizo, na tuna expect pia kuona ukubwa ukiwa unaonekana kwenye ulimwengu wa mafanikio kama huo. I expect pia kwa upande wa mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji namba moja kabisa wa haya ambayo amekuwa akiendelea pia kwenye upande wa hii album ya Harmonize, atakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia watashuhudia mambo mengi sana wakati album inaachiwa tarehe 5. By the way, ametangaza rasmi he will drop this album. Itakuwa ni moja kati ya album ambazo tuna expect ya kwamba zitafanya makubwa zaidi. What do you expect mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni shabiki wa Harmonize? Ni kitu gani ambacho una expect kwamba kitakuja, kitakuwa ni kikubwa na atafanya pia kwa ukubwa kwenye hii album? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea inakuwa ni update kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, especially you mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa na mapenzi ya dhati kabisa na mimi day and night. I just love you all. Endelea kusamia HAS_BILLION like that way.
Welcome to my class.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.